Gari ambalo utalitengeneza litakuwa linatumia mafuta au umeme au sola?
Umeme.
Umeme. Kwa hiyo nikifunga zangu pale nikichaji gari yangu mimi natembea nayo Kabanga, naenda Ngara mjini, naenda Rulenge, kote kote, au sio?
Ndio naweza.
Dogo, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Sawa.
Issue vipi?
Poa.
Majina yako unatambulika kwa majina gani?
Bariki Venus.
Bariki Venance.
Ndio.
Hiki ni kipindi cha School Buzz na tunapenda kuzungumza na wanafunzi. Bwana, kiskuli leo ilikuwaje huko?
Alikuwa poa.
Mmesoma masomo gani na nini?
Tumesoma Kiswahili na uraia.
Kwa nini umevaa hivi?
Ni ubunifu tu.
Wewe ni mbunifu.
Ndio.
Unatamani kuwa mwanamitindo hapo baadaye nini?
Ndio.
Bwana, mwanamitindo gani unamkubali sana unasema da nikimcheki huyu na mimi natamani niwe kama yeye?
Awapo wengi wakubali.
Nitajie hata mmoja basi.
Hata Diamond.
Diamond. Yule mwanamuziki, lakini kuna wanamitindo kama kina Martin Kadinda na wengine.
Hata hao.
Martin unamkubali au sio?
Ndio.
Sasa wewe unasoma darasa la ngapi na shule gani? Maana tumekutana hapo umetoka Kisikonga.
Nasoma darasa la 6 na nasoma shule ya msingi Kabanga Primary.
Unapendelea masomo gani?
Mimi napendelea sayansi na uraia.
Na uraia. Wewe ni mzalendo, sio?
Ndio.
Labda pengine kwa nini unavutiwa zaidi kufanya masuala mazima ya umodo au wana mitindo kama hivi?
Kweli navutiwa nayo. Na kwa kweli inanipendezea navyobuni na marafiki zangu.
Kwa unabuni kofia tu au hata mavazi unaweza kubuni?
Hata mavazi.
Ushawahi kubuni nguo yoyote ile labda ambayo ipo nyumbani?
Hamna.
Ila labda pengine unafikiria hapo baadaye ukimaliza shule utakuwa mbunifu na utakuwa unashona mwenyewe kwenye cherehani pale au?
Ndio.
Ushaanza mazoezi au bado?
Hamna bado.
Okay, mimi nitarudi kwako. Niko na bwana mdogo mwingine hapa. Dogo, mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Njoo kwanza dogo, usiondoke. Bado tunapiga story maraba. Uko fresh?
Ndio.
Naitwa nani?
Ara.
Naona umepiga sweta la kijeshi jeshi mwanangu, kulikoni?
Vizuri.
Bwana Kisikonga, na unasoma Kabanga?
Ndio.
Unasoma darasa ngapi?
La tano.
La tano. Okay, darasa la tano unalosoma, labda pengine unatamani hapo baadaye utokelezee kama nani?
Kama mchezaji wa mpira.
Bwana, football au sio?
Ndio.
Ushaanza mazoezi au ndo kwanza kabisa una ndoto za kufanya hivyo?
Bado.
Bado hujaanza mazoezi.
Ndio.
Nani anakuvutia kwenye mchezo wa mpira ili na wewe useme natamani kuwa kama fulani pale?
Papi Oni Osman Sako.
Sako. Bwana, kwa hiyo kumbe wewe mwana Simba. Vipi sasa kuhusiana na mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mtachukua au wenzenu wananchi ndo watachukua?
Nitachukua.
Sasa mbona waangalie wana Simba wenzio pale, waambie mnachukua au mchukui?
Nachukua mchukui.
Yani waambie kwamba nyinyi Simba kombe msimu huu mnachukua au linaenda kwa Yanga, waambie.
Simba kwenye huu mchezo wa ligi kuu mnachukua mchukui.
Sio hivyo, haina maanisha hivi. Waambie wana Simba wenzio kwamba labda kombe litakuwa kwenu Simba au mnawaachia Yanga wachukue. Hujaelewa swali? Na maanisha hivi, kombe ni la kwenu ya Simba au ni la Yanga?
Ile tu.
Awaambie sasa wana Simba wenzio.
Kombe ni la Simba.
Kombe ni la?
Simba.
Lakini wamewazidi pointi nyingi unajua.
Ndio.
Okay, nitarudi kwako lakini nitarudi kwa brother mwanamitindo pale. Njoo dada, njoo. Mdada mwenyewe anaogopa. Anyway, njoo bro, wewe uogopi. Wewe unaogopa nini? Eti umesema unataka kuwa mwanamitindo, sio kama akina Martin Kadinda na wengine. Na umesema soon as possible utaanza mazoezi ya kwanza kutumia cherehani kubuni nguo na nini na vitu kama hivyo. Labda pengine wewe unafuatilia kwenye TV na kwenye mitandao kuona ubunifu ambao wanaofanya wenzako.
Amna. Nafuatilia kwenye vitabu.
Kwa hiyo kule pia labda kwenye somo la stadi za kazi mnafundishwa pia masuala ya ubunifu.
Ndio.
Mbali na ubunifu wa mavazi, ni kitu gani kingine ambacho unaweza kukibuni ambacho ukikileta mtaani tunasema dogo mbunifu kweli? Maana tunaona wengine wanabuni magari, wanabuni vitu vingi sana.
Ndio, hata mimi naweza kubuni gari la box.
Gari la box.
Ndio.
Mimi natamani siku moja uje ofisini, sawa? Utuoneshe aina ya ubunifu ulionao, kama ni kutengeneza gari, kama ni kutengeneza nyumba, kama ni kutengeneza kitu chochote kile ambacho unakiweza. Njoo tukupromote. Naamini unaweza kupata pia hata support kutoka kwa wadau ambao wanatazama Simamia TV. Bana, kumbe Kabanga kuna vipaji vya namna hii.
Vipo.
Sasa mlikuwa wapi siku zote?
Hamna, tunakosa muda, masomo mengi.
Vipi weekend ile Jumamosi, Jumapili?
Labda hiyo ndo tunaweza tukapatikana.
Aha, kwa hiyo unatuahidi Jumamosi kwamba utatinga ofisini na utatuletea nini kwanza?
Mimi nitaletea gari ya box.
Kwenye nyumba hujawahi kujaribu kutengeneza nyumba ya Aha, tutaanza na gari, sio?
Naweza. Ndio.
Bwana, wewe unafuata nani? Unamjua Masudi Kipanya?
Hamna.
Masudi Kipanya aliye Mtanzania alibuni gari na sasa hivi limeanza kutumika tayari.
Ndio nasikia skendo ila sijawahi kuona.
Sasa na wewe labda tutarajie miaka ijayo unaweza ukawa Masudi Kipanya wa pili.
Ndio naweza.
Kuko tutengenezea ndinga kabisa ya kutumia umeme. Sasa hivi mafuta yamepanda bei ujue.
Najua.
Unatumia umeme au sola?
Sisi tunatumia umeme.
Utatengeneza la umeme.
Hamna.
Yaani nasemea hivi, nasemea gari ambalo utalitengeneza litakuwa linatumia mafuta au umeme au sola.
Umeme.
Umeme. Kwa hiyo nikifunga zangu pale nikichaji gari yangu mimi natembea nayo Kabanga, naenda Ngara mjini, naenda Rulenge, kote kote, au sio?
Ndio naweza.
Okay, malizia kwa kuzungumza na wanafunzi wenzako wa Tanzania ambao wanatazama kipindi cha School Bus kuhusiana na ubunifu. Maana kuna watu wabunifu kama wewe lakini wanaogopa kuongea na vyombo vya habari. Ubunifu wao wanaofanyia ndani kwao tu, hawataki kuonesha jamii. Na umetuahidi kwamba kupitia Simamia TV utakuja kutuonesha ubunifu ulionao na umesema utaanza kuleta gari.
Ndio, asanteni watazamaji. Na waahidi kuwa siku ya Jumamosi nitaleta gari na nyumba ya boksi. Asanteni.
Okay, bana, huyu ni Dogo. Umesema unaitwa nani vile?
Bariki.
Na wewe umesema unaitwa nani?
Aram.
Mwanamichezo afu mbunifu. Wengine wameogopa kuongea. Njoo, gender balance bwana. Tunakosaje mdada wa kuongea naye? Mdada mmoja aje basi. Aje tu atufungie hapa. Mnaogopa? Anyway, sio mbaya. Mtazamaji wa Simamia TV, tulitamani tuongee pia na jinsia za kike kwa sababu hata wao pia naamini wana ubunifu ambao wanao, ambao wangependa kushare nawe mtazamaji wa Simamia TV popote ulipo. Lakini kipindi cha School Bus katika siku ya leo tunaishia hapa, tunafunga ukurasa, lakini nakwambiaje? Hata huku ubunifu upo. Lakini pia kama una ubunifu usiufiche ndani kwako, njoo kupitia Simamia TV, uweze juu unaweza kupata wadau ambao wanaweza kukusupport. Dogo kama huyu hapa ana wazo kubwa la kuwa mbunifu, sio mbunifu tu wa mavazi bali ubunifu pia wa kutengeneza hata magari. Unajua sasa hivi bwana wese limepanda. Siku hizi watu tumefungia usafiri ndani kwa sababu ya wese kupanda. Lakini dogo anasema atatengeneza gari la umeme, atakuwa Masudi Kipanya wa pili. Bwana, kuna vipaji vingi sana. School Bus inaishia hapa, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali. Nyuma ya kamera yuko Mwafrika na mimi ni Uncle G.